Unajua tushangaika vya kutosha. Kwa sasa mimi nadhani inabidi tumpeleke hospitali, maana hamna namna nyingine.
Hospitali tena?
Ndipo anapoweza kupata msaada.
Tusimpeleke hospitali. Unajua nini? Tukimpeleka hospitali mambo atakuwa mengi. Naweza kukwambia labda naogopa, naweza kaambia shemeji yangu amekufa. Tujaribu tu kumpepea, labda ataamka. Kwa sababu bado anapumua huyu.
Kumbuka vyovyote tushafanya, tushapepea, tushamwagia maji, tushafanya kila kitu.
Sijui nikasikilize huko. Da. Afadhali hata umekuja mshikaji wangu. Yaani uko ndani cheche, yani cheche vibaya sana. Yaani dawa ulivyonielekeza na nimefanya vile vile ulivyotaka. Yaani sijaribu hata kidogo. Sawa? Mtu kazima fresh anataka nianze kufanya mambo yangu, kuna kiswahili kaingia huko ndani. Sasa sielewi yule demu, si demu wake, si dada yake, hata si nani yake. Kwa hiyo nimeshindwa hata kufanya mambo yangu. Kwa hiyo nipo hapo namhangaikia ili aamke, hata sijui nafanyaje, yaani hapa navurugwa. Unajua navurugwa? Basi inawezekana nipe dawa yule baba akaamke.
Umeweka sawa? Usiseme tu amuki, sijui nini, umeiweka sawa?
Sijatindingana, sijafanya chochote, nimefanya vile vile ulivyonielekeza. Yaani kidogo. Nashangaa mtu kazima mpaka sasa hivi haamki.
Ah, huyo hajazima huyo. Yaani huyo hajazima, nasikilizia. Na ile dawa mimi pale nimezimua kidogo. Ndio uzuri. Unasikia? Yaani ile dawa nimeizimua kwa mbali, nimetia na chumvi yangu pale kidogo.
Lakini wewe mpaka sasa hivi mtu hajaamka, kwa anamka na dakika ngapi au masaa mangapi? Uzuri basi niambie, mimi navurugwa wewe.
Ina maana yule pale utamsikilizia masaa 26. Atakuwa yuko strong. Waingereza wanasema strong, strong, yes. Atakuwa yuko vizuri.
Au masaa mengi bwana. Sasa mpaka yaani masaa 26 ya kazi gani uzuri? Mimi nafanyaje? Kile kiumbe, afu kumbuka mwa ndani kuna demu kaingia. Hata sijui nani yake. Hivyo unafikiriaje hilo swala?
Bwana hapo sasa cha kufanya mimi inabidi nibadilishe mfumo hapo. Unaelewa? Kuna mshikaji mmoja hivi nafikiri hiyo dawa anaye. Sasa yule nimemsahau, lakini pia ngoja niondoke kwanza nikafanye upelelezi nimpate yule bwana, alafu tujue utatuzi.
Ah, uzuri au huo uongo. Sasa huo uongo. Yaani huo uongo kabisa, huo uongo. Yeye unatengenezaje kitu afu unashindwa kukitegua? We mganga magangani?
Hiyo ipo inatokeaga.
Ah.
Kuna waganga wengine nakuwa jau. Unaelewa?
Baridi haina noma. Ila sikiliza sasa uzuri. Mwanangu usizingue, yaani fanya juu chini. Fanya juu chini, mpeleleze huyo mtu, mimi hizo dawa niletee. Unajua kiumbe afu shemeji yangu anataka amke. Hii cheche mimi nakwambia.
Mimi nitakusaidia. Na yule hana mambo mengi, mambo ya malipo malipo, mambo mengine haya, sawa, mtaenda sawa tu. Umenielewa? Na hakikisha tutaenda sawa. Na nikifika nikikupigia simu, fuata maelezo. Unaelewa vizuri? Ndio uzuri, fuata maelezo. Sina mambo mengi hapa.
Tawala basi.
Sasa sina. Unaelewa?
Wewe uzuri usiumbe bwana.
Hapo. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam.
Kaka, baba. Mnatutisha jamani. Hivyo vidali mnavotoka ndani huko kama Schwarzenegger, Rambo, Bwana Kachupi, Pence. Yaani kipenzi, muda yuko polini ana michakato. Piga. Sasa baba kule ungenivunja shingo ingekuwaje?
Ila ulizingua bwana.
Unaona? Eh bwana. Shingo ni ndogo hili, unataka kunititia mikazo mtoto wa kiume kweli? Ndio uzuri. Sasa mimi nimekuja hapa bwana, wewe kwanza ongea na watu vizuri. Ongea na watu vizuri. Habari za kukaziana kaziana sura baba sio mzuri. Mimi naitwa Bwana Mipango.
Nakufanyia mipango. Yule mwanamke mimi nimekufanyia mipango, nimemwacha nyuma hapo. Ndio uzuri eh. Oya, mimi kwenye sekta hizo nihangaishi baba. Atoki, mtu achomoki. Hata dakika zilo haifiki. Huyu hapa. Unaona? Nakuletea.
Ah, subiri. Hata vitu sijaweka vizuri ndani, ngoja nipange kila kitu, niweke vitu safi, naomba kwa mchukue.
Nimekutania tu kidogo. Nimempanga.
Tisha.
Nimempanga. Mimi nataka nifanye mchakato ili tukutana naye kabisa moja kwa moja.
Bila kuchoka.
Ushanielewa eh? Baba michekecho, akifika mtimbe kanyage. Yaani kama mavi, kama wale wadudu wale wanaeviringisha mavi nyuma nyuma wale wanaitwa nani hao? Nani wale wanaeviringisha mavi nyuma nyuma wale? Na ntutamanyi. Tutamanyi. Poa baadaye.
Sasa ina noma basi, ngoja mimi niweke vitu sawa hapa afu.
Familia.
Alafu kipindi naingia nilikuta kama unamfungua zipu hivi au unamfungua mkanda. Ulikuwa unafanya nini?
Yaani mimi nikajua labda unavyokuja utanisaidia tujue tunafanyaje mtu apate kuamka. Unaanza kuuliza maswali yako ya kijinga kijinga. Hivyo mzima kweli wewe? Kona isije. Nitamfanya nini shemeji yangu? Nataka nimbaki au nifanye nini?
Sasa kula hiyo kona hapo. Kama kuna tofali za block hapa kwa Maulunga hapo, wakati unakuja kwa Shafi Makei hapo. Kwa Maulunga hapo. Kona hapo kwa Maulunga. Ya. Uliza kwa Shafi Makei. Hapa hapa unanikuta. Sawa sawa. Basi sawa, jitahidi. Baba huyu hapa. Unanielewa? Kwa kweli huyu mtoto baba, jitahidi. Mkongote kiusawasawa. Anaelewa sijui? Ndio uzuri, kong'ota.
Uelewa ndugu.
Mpindue kadiri ya uwezo wako. Mguu huku, mguu huku. Unaelewa? Unaelewa? Kwa kweli, mguu kule mguu huku. Kiuno jitahidi. Hata kama ukasikia kinavuma, jitahidi hivyo hivyo. Unanielewa vizuri eh?
Ah, usijali mwanangu.
Na ni mtamu huyo mtoto. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Chuma iko. Blandi. Unasikia? Dawa ile huyu. Huyu ile dawa ndio anaijua vizuri inavyotakiwa. Unaelewa hiyo?
Haina shida. Mnyama.
Umepiga pigaje hiyo? Tumepiga vibaya. Unaelewa shemeji? Nani? Nani?
Kwa tuliongea nini?
Ushaanza kiburi. Ushaanza kiburi?
Nitafanya tu kwa kuwa nina shida.
Oe baba. Mazana naye, sawa?
Sasa haina shida mwanangu. Utakupanga au sio?
Sawa, haina noma. Sasa mama hapa mimi nakuacha. Unasikia? Ndio uzuri. Nenda kamchekeche kijana huyo. Chekecha. Si umeelewa eh? Ndio dawa yenyewe hiyo.
Sema uzuri, unajua muda mwingine unakuwa unazingua kichizi yani.
Hebu nenda huko.
Kwa hiyo nikimwekea tu puani anazinduka fresh.
Unamwekea puani, ukishamwekea puani tu basi mwenyewe chuma kinarudi hewani.
Kweli uhakika?
Uhakika bwana.
Sitaki ubabaifu.
Hivyo ni mdigo, maana soko ile miuno aisee. Hivyo unajua ni mtamu sana. Yeah, wewe ni mtamu.
Mdebwedo, chefu, nyodo. Mimi nikajua una shughuli, yani kumbe kidai cha bure tu. Alafu mara nyingi tena nakwambia wewe sio vitu vyangu. Yaani sio type zangu kabisa, lakini bado tu anang'ang'ania. Wewe mchovu. Fanya mazoezi mengine, sio kuongeza mwili tu.
Afadhali nimekutana na wewe. Naweza nikasema leo ni bahati ambayo imejaa katika neema yangu mimi. Salaima, hivi ni lini utanipatia nafasi katika maisha yako?
Hivi wewe, mbona king'ang'anizi wewe? Ni mwanaume wa design gani ambaye uelewi ba wala be? Mwalimu wako wa chekechea ashinda kutofautisha kati ya 0 na 0 eh? Wewe sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu kabisa. Yaani sio mwanaume wa type zangu ambazo mimi ninazozipenda wala ninazozihitaji. Kwa huwezi kuwa na mimi. Sawa wewe? Alafu kwa jinsi unavyoniangalia, we Govinda, yaya, unaweza kutembea na mtu kama mimi kwa muonekano wako?
Tambua kinachonisukuma ni moyo, bali si mimi. Moyo ndio umekupenda Salaima. Naomba unielewe katika hili. Nakupenda na ninamaanisha.
Sasa moyo wako wewe na maisha yangu vinahusiana nini? Moyo wako moyo wako, maisha yangu maisha yangu, vinahusika nini? Nimeushika moyo wako, si mwenyewe na kimuhemuhe chako. Alafu sikiliza wewe, naomba usimpande kichwani, mimi nina haraka zangu. Nenda zangu huko mtaani kumpelekea mgonjwa wangu. Naomba usimvuke kabisa hapa, nishachanganyikiwa. Yaani dawa ya kuoga nimekunywa, ya kunywa nimeoga, nishatindika ya mambo. Kwa naomba usinivuruge. Sawa? Na siku nyingine kama stori za kuongea hauna, naomba usinisimamishe kabisa, yaani niache kabisa na itikadi zangu. Usinivuruge ubongo. Sawa Govinda? We Avatar. Wewe sio vitu vyangu. Tafuta type zako kabisa, sio mimi. Alafu kwanza ukijiangalia, yani hata huruma huna. Na wewe urefu wako na ufupi wangu unataka kunifanya nini? Unataka kuniua? Yaani hapa tunaongea naye tunapata shida, naangalia hivi shingo. Haya siku tukija kuonana kabisa, si ndio utaning'oa shingo yenyewe? Siwezi kuwa na wewe, tafuta type zako baba yangu. Siwezi, sitaki. Na siku nyingine ukinisimamisha, mada ya kuongea hauna na kupiga kelele za wizi. Wewe jikakamue, jimalize, jifinyange kama mtu anataka kunya. Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani sio mtu wangu kabisa, yani sio type zangu, lakini wewe ungekuwa vitu vyangu ambavyo mimi ninavyohitaji, ninavyovipenda, hata usingepata shida ya kunitongoza. Mimi ndo ningekutongoza wewe. Ila wewe sio kunitongoza mimi. Ila shida sio vitu vyangu. Yaani sio type zangu kabisa. Yaani huwezi kuwa na mimi. Wewe kazi yako photoshoot, mimi na wewe tofauti. Mimi wakapiga picha ndo kabisa hatuendani. Siwezi. Mimi napenda kaka fulani hivi. Siku ukiona nacho nitakuonyesha kwamba hivi ndo vitu vyangu, sio wewe. Tafuta kazi ya kufanya.
Hivi mimi nimemkosea wapi Mwenyezi Mungu? Kwani kila mwanamke ambaye najaribu kumtongoza na nahitaji kuwa naye
Mimi nafikiri wewe ungewahi kurudi nyumbani ili umwahi mume wako. Tutaongea zaidi pindi tutakapokutana, na nakushukuru sana, asante sana kwa msaada wako.
Sawa, Ila ugua pole.
Asante sana.
Shemeji pole. Shemeji pole.